Kutoka Nairobi tuelekee Kitale ambapo kama njia mojawapo ya kunadhifisha mji wa Kitale ili kuwavutia wawekezaji, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imewataka wamiliki wote wa majumba kwenye mji huo kupaka rangi ya aina moja, hali ambayo itaipa mji huo sura mpya na kubadilisha mji huo kwa vilevile kwa ukoloni. Akizindua mradi huo rasmi kwenye hafla ya usafi kwenye mji huo wa Kitale, Gavana George Natembeya amesisitiza umuhimu wa kuupa mji wa Kitale muonekano mpya kwa kukumbatia rangi aina moja anayotumai itasaidia pia katika kuupa mji huo utambulisho wa kipekee tofauti na ilivyo sasa.
Sisi tumesema kwamba lazima hii town yetu ikuwe na identity, tukuwe na rangi ambayo mtu akifika hapa anajua kwamba Kitale inakaa namna hii. Na hizo rangi mmeonyesha pale kwa mea, pale kwa revenue. Tunataka wafanyikazi wetu, wafanyabiashara wote, wala ambao wanamiliki majumba hapa, wanafanya biashara hapa, waende waangalie hiyo rangi, maana tutapeana notisi hivi karibuni kwa muda fulani kuhakikisha kwamba wakati tunarembesha mji, tunapanda miti, pia wale ambao wenye majumba hapa wanapaka rangi hiyo hiyo.
Wale viongozi wa kuweza kuja na huu mradi, na tunajua kwamba hawa vijana wengi walikuwa idlers, na sasa hizi hii kazi imeweza kureduce ile mambo na idleness. Pia hiyo pesa ambayo hawa vijana wanalipwa baada ya mwezi mmoja, hiyo 5,000 inawasaidia upande wa kuamsha biashara ndogo ndogo.
Tunawahimiza wafanyabiashara wote kwa sababu kila business yenye tunaenda, tukifika kwa frontage ya hiyo biashara tunafanya usafi wa hapo na mwenye hiyo biashara. So tunamuhimiza a maintain hiyo usafi yenye tumefanya leo awe akiifanya kila siku.
Na sasa tuzamie taarifa hii ambapo mwana